Mama Oti.
Rachel, is high time we called out you.
Amekaa kando Mama Keoti, hata huwezi jua hizo masahani zenye zinaishi kwa dining table anazikulia kwa sababu ya hii TikTok.
Kanyaga hapo.
Kama si TikTok hangekuwa na hiyo kazi ya Don Palace.
Anachukua tu time kutuelezea he has a new lover. Who cares whom you are cuddling in your bed?
Mama Oti na Race, kanyaga.
For that you have time. Yaani kuja hapa kutuambia kwamba baada ya kusema
Yake ni kutudansia hapa na
Hatutakuwa tunakaa hapa kwa
kuna mtu amefiliwa,
kutuonesha mawig na kutuonesha
hii TikTok alafu nakuja kutusi watu.
kutuambia kwamba ati I have a new lover. Kwani ulisikia sisi hatuongozagwi?
kila siku Dejavu tumemlisha hii TikTok kila siku.
Kwani sisi hatujui kupenda? Sisi ndio hatujui kupenda, wewe ndio unajua kupenda. Rachel Otuoma, wewe ndio unajua kupenda, wewe ndio wa kwanza kupenda.
Tumemlisha, tumemvisha.
Kama si hii TikTok.
Amelishwa hapa Dejavu.
Alafu uko kule Rachel, uko kule unatuonyesha vile uko na mabwana, wakati tuko na matanga, the same shoe ulikuwa ndani. Watu tulifunga lives zetu, we risked our life to come there, huku tuandika.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ndio tuone walifika kwa matanga. If they don't wanna do anything, wasonge kando venye wengine wetu hatuko huko, kwa sababu tunajua tutaenda tujaze pale bure na hatumsaidii yule mtoto. Mbona wanamfanyia hivyo?
Mwawachie wakina Beatrice nafasi. Beatrice is a TikToker mwenye ako jana alikuwa na less than 500 followers. Ilikuwa 448 followers wenye alikuwa na wao. But huyu msichana ameita watu wake, ana mobilize watu mpaka tukakuja tukapata zile pesa ambazo tulipata jana. Kuna watu wengine ambao wamejitenga na huu mchango, the likes of akina Rachel Otuoma. Rachel Otuoma, you are an active TikToker ambaye uko hapo, ulisaidiwa na TikTokers all the way from ugonjwa, all the way from ugonjwa mpaka bwanaka akakuja akakufa, ukapewa state burial na TikTokers na pesa ambayo walikuchangia.
Tuliwasaidia hapa kama wamekaa kunyeshewa kama kuku ya kijiji.
Alafu you are just there loitering around as if nothing is going on.
Inject Mama Oti.
Rachel, is high time we called out you.
Amekaa kando Mama Keoti, hata huwezi jua hizo masahani zenye zinaishi kwa dining table anazikulia kwa sababu ya hii TikTok.
Kanyaga hapo.
Kama si TikTok hangekuwa na hiyo kazi ya Don Palace.
Anachukua tu time kutuelezea he has a new lover. Who cares whom you are cuddling in your bed?
Mama Oti na Race, kanyaga.
For that you have time. Yaani kuja hapa kutuambia kwamba baada ya kusema
Yake ni kutudansia hapa na
Hatutakuwa
kuna mtu
kutuonesha
tunakaa hapa kwa hii
amefiliwa,
mawig na kutuonesha
TikTok alafu nakuja kutusi watu.
kutuambia kwamba ati I have a new lover. Kwani ulisikia sisi hatuongozagwi?
Kwani sisi hatujui kupenda?
kila siku Dejavu tumemlisha hii TikTok kila siku.
Sisi ndio hatujui kupenda, wewe ndio unajua kupenda. Rachel Otuoma, wewe ndio unajua kupenda, wewe ndio wa kwanza kupenda.
Tumemlisha, tumemvisha.
Kama si hii TikTok.
Amelishwa hapa Dejavu.
Alafu uko kule Rachel, uko kule unatuonyesha vile uko na mabwana, wakati tuko na matanga, the same shoe ulikuwa ndani. Watu tulifunga lives zetu, we risked our life to come there, huku tuandika,
Mama Keoti, nyamaza kwanza, pia wewe nikugeukie kidogo Mama Keoti.
wewe Rachel.
Wewe ndio huko unataka tumuanalyze tukiongea kila kitu popo mondi differently, wachana mjane saizi kitumbua kimeingia mchanga wapi wewe?
Sasa umeanza kunirudisha nyuma Rachel.
Kitumbua kimeingia mchanga wapi Mama Keoti? Wewe na Luzeno amuko mnatualau tupumue kwa hii platform ya magazeti.
Race. Race, vitu zimechange.
Sasa mbona unanicharaza tena?
Tuendelee na kukanyagana.
Kazi.
Mama Oti, endelea kukanyaga. Kanyaga shingo.
Minao tumelisha
Ah, ah.
Pole kazi.
mjane.
We are going forward, we are not looking back. Mama Oti, kanyaga. Shingo.
Lakini lazima Mama Keoti apate dozi yake.
Rachel, utashinda ukitukana comment section, ukiwatukana na private parts za watoto za baba zao, wakati ambapo sisi hii TikTok imekuweka mahali penye umekuweka.
Kanyaga.
Facebook walikukanyaga. Watu wote marafiki walikuwa na wewe walikukanyaga.
Ongeza moto.
Alego Bebo alikucharaza. We stood with you.
Hapo.
Diana Ross akakukanyaga, alikucharaza. We stood with you. Ukasema ya kwamba oh, mimi nikiwa na shida, hata mtu mwingine akiwa na shida nitakuwa na extend my hand. Saizi uko kazi, unalipiwa nyumba, hiyo nyumba ushalipiwa mwaka mzima.
Kanyaga.
Unataka kuniambia una 200 ya kupelekea pale hao watoto mayatima? Uko hapa kutuonyesha venye uko na new lover.
Si wa kwanza kupenda, na tunajua vizuri ulikuwa una cheat Otuoma, na si siri. Ukitaka unicharaze, unicharaze paka upige somersault.
Eh, Aga,
Unicharaza paka upige somersault.
zote.
Tunataka tuone ukiwa active kwa hii app. Watu walikuwa active kukusaidia sana. Wewe tu Otuoma peke yako ulichangiwa milioni 3. By now huwezi kuwa unaniambia milioni 3 imeisha, huwezi pata hata 200 ya kutumia hawa watu wenye wako kwa matanga. Res, chukua mic.
Hapo hapo ulipo Miskara, amka. Amka Miskara, penye uko mbio, enda peane 1000 kwa matanga. Miskara uko wapi? Cereals tunanunua usiku na Miskara jamani, watu wa magazeti walinunua cereals kwako. Miskara, enda kwa matanga, enda peane 1000 peke yake. Tuone pia wewe ulikuwa present, usiende kuita watu wako juu hauna watu. Watu ni sisi ndio tulikuwa tunakupea pesa. Recho, tunajua huna watu. Ni sisi ndio tulikulisha, tukakuvisha, tukakupea hiyo brand yenye unatutusia saizi ukituambia pata pesa ndio ujue kuvaa nguo fupi sio umalaya. Na sisi Waluya tunasema hata ukivaa nguo fupi na miluku imekauka kaa kuni, it doesn't matter. Anyway, kazi unafanya ni kwa sababu yetu sisi, vitu unakalia ni kwa sababu yetu sisi hapa. Kukula unakula ni kwa sababu na tumekulea, tumekulisha, yani mpaka tukakufanyia sherehe ya mwisho ya bwanako mpaka saizi venye tumekuweka, lakini unakujanga kutuchuruzia mdomo. Sister, hebu enda support au mayatima. Support mayatima. Siku yako ulikuwa umenyamaza kama paka amenyeshewa. Amka saizi, nguvu ulikuwa unavalia jana shati imeprintiwa mwanaume, uende huko kwa matanga upeane ka kitu. Si kazi uko nazo, uko nazo because of sisi hapa. Kama hatungejaa huko kwako na tukusaidie tukusupport, you were your family. Go and be a family to others. It's barely a year. It is barely a year. Ukilala ukiamka uangalie pete yako unajiona bado uko kwa matanga. Hawa hawa wamepata matanga pia. Yako haijapita miezi kadhaa, huo uchungu unaujua. Go and stand with these kids. Enda simama na watoto wa Milly. Hatutawachangianga hapa na mnamea pembe. Rukia, toka mbio kwa friji yako ya YouTube. Toka mbio kwa friji yako ya YouTube na milioni yako 16, enda saidia watoto wa Milly. Diana Rose, toka huko penye uko. Kuja tujue venye watu Kuja inafaa tujue venye watoto wa Milly wanakaa, mipangilio ya matanga, utupatie hata fundi wa bei ya chini, kwa sababu hii matanga fundi naona wamesema akue bolo, lakini sisi tunataka tu minimize yenye tuko nayo. Hebu kuja haraka utoe budget. Si ulitoa za jikoni huko ukapanga kila kitu? Kuja panga hao watoto, hawana mtu wa kuwapanga. Mother of all, pita huku faster faster, teketeke. Macelebrities wa ovyo, macelebrities ushuzi. Kama muwezi kaeni kando kuliko kwenda kutuzia hapo sura na kutafuta traffic.
Nyanyachira tu naye akuje aone vile wajukuu wataishi.
Res, twende kwa MC Chris. MC Chris, umekuwa ukianguka unapata 50,000,
Leo mumeamua.
Amepewa milioni ngapi na Miniwoi?
30,000. Kwa hiyo 50,000, 30,000 ulikuwa unapata asubuhi kidogo.
Ndio.
Kwa ile 50,000, 100,000 ulikuwa unapata asubuhi, Minyuo yamekutumia. Tafadhali amuka na hiyo pesa, muache kukua TikTokers ambao mnaenda na standards kwa watu wengine mnaonekana, kwa watu wengine hamuonekani. Tunataka leo MC Chris, kwa zile mamilioni ambazo Minyuoye alikuachia, tafadhali peleka kule 500 yako. Mimi kama Makoti nimetumako huko 200 kwa sababu mimi ni mkulima mdogo ambaye hata sijafikisha level yoyote. Mimi ni mtu wa kutap tap the screen, share the live na kushare namba kwa comment section. Muende huko mtoe hizi pesa. Peter Kioi, leo umepewa pesa ya mchango, umechangiwako pesa mingi sana kababa, hata kama ulichangiako the other day before. Tafadhali Peter Kioi, the organizer wa kujua mambo ya watu vile yako na nyumba zao, amuka, nyanyua miguu zako uende kwa nani, uende kwa Milly. Hata kama mlikuwa mmekosana kwa sababu ya mambo ya kusema ya kwamba oh, Doka anachukua Recho nyinyi na Senje.
Na Milly akakublock. Tafadhali amuka hapo uende pale, mambo ya mama wa US, wao mama wa US wamekupigia simu, hiyo hapana kidogo. Uende pale uongeze tena elfu zingine mbili tufikishe at least 5,000, 20,000. Tunataka mtu ambaye anajiita kwa hii TikTok Mali Safi. Mali Safi, after Peter amekuja kuongea hii mambo ya Milly na aka call out the family. Nyinyi mlikuja mkijibembeleza mkisema ya kwamba nitahost kesho mchango, nitahost kesho mchango. Kesho yenyewe haijapatikana. You are only gluttonous. Mnataka hii pesa ingie kwa mifuko yenu, lakini nyinyi hamtaki. Nataka kuita mtu mwingine ambaye anaitwa Nyakwar. Nyakwar, saa hizi najua wateja wamekuja kwa bar, at least umewauzia bangi kidogo na keki kidogo. Tafadhali toa hapo 200 upeleke kule. Mimi nishatoa 50 bob yangu nimepeana pale, na sioni shida mimi kama mkulima mdogo, kwa sababu nyinyi ndio mnapata money gun za blue na mimi saizi hapa niko na 38. Mtu mwingine mwenye ako hapa ni JB Kiparangoto ya najua kuhesabu coins za watu kwa hii TikTok. JB, amka kwa hiyo kiti yako, acha kutuambia vile watu wananyonga kule Chutabex, kwa sababu hiyo ni business yao, as long as it is giving them their own money, their life ni yao, we don't care about it. Hizo coins zako tafadhali mama, nyanyua kidogo upeleke kule. Nani Kolo? Wacha kutuambia uko kwa gari. Tafadhali, saizi naona umeuza majumpsuit hapa kidogo kidogo. Hizi jumpsuit zile ambazo umeuza, tafadhali ensure ya kwamba wale watu umeuza jumpsuit 2500, 3000, chukua pale 200, 300 uweke pale, wache kushinda ukituambia kwamba uko kwa gari, you are driving. Everybody is here to drive and we are all driving in our own way. Kuna mtu mwingine anaitwa hapa Jennifer, mama ambaye anapokea watu wote ambao wanatoka US. Jennifer, tafadhali toka kwa nyumba yako kidogo, kwa hiyo ba yako kidogo, mwache kwenda kwa mganga kidogo, hiyo deni ya mganga tutalipa baadaye. Muende mkapelekee Milly shilingi 250, 50 bob, ili Milly aweze kuzikwa. Whichever way family itaamua kufanya hiyo mambo yao, it is none of our business. Each and every family, they have on their own ups and down. Niambieni hapo mtu mwingine, Boscan. Boscan, hutakuwa unatusavia chai bure ya kuhusu mambo ya Milly na hizi relationship zake. Tafadhali Boscan, naomba uende pale uweke pale shilingi zako 200, kama tutaweza kama itakuwa ni mambo ya kusema ya kwamba tunataka kuplasta nini kaburi, makaburini hatuwezi tukaplasta huko nini kule unazikwa na kesho na mwisho unapelekwa mahali kwingine. Kuna mtu mwingine ambaye anaitwa hapa huyu mwingine ambaye Chinedu. Chinedu, huwezi kukua saizi uko brand unaanza kutubeba kama sisi ushuzi. Usitubebe kama ushuzi kwa sababu hizi nguo ni sisi ndo tutanunua na viatu tutanunua.
Kanyageni.
Juzi tumenunua hizo nguo na viatu. Tafadhali toa pale 200 upeleke kule ili watoto waweze kufanya kazi. Captain Samir ambaye ni bwana ambaye ni polygamous man, wewe kwanza ni Mkisii, ndugu ya Milly, inafaa utoke nje uende upeane kule milioni karibu 2 hivi because wewe ni bilionea. Hii mambo ya kuweka wanawake mimba ovyo ovyo ukikuja kuwatukana hapa right left center na wamekubebea viumbe, we don't care about it. Mambo ya kulea mtoto tutajua baadaye, kama tutaenda Eastleigh tununue kule nguo za 50 bob, 30 bob na socks, kama magazeti tutakuletea, hiyo sijali, lakini mchango wako peleka kule kwa Milly ili aweze kupumzika. Mtu mwingine ambaye anataka Mary Pretty. Mary Pretty, you cannot be flourishing here with the English ambayo ni ya Kinyeri, na sisi tumekaa hapa tumenyamaza. Hapana. Hatuwezi kukua tuko hapa sisi tunakaa hapa na kijana ako pale hata hajui maana, hata hajui ku add moderator, hajui hata kumute, hajui hata kufanya nini, na wewe uko hapa na pesa. Tafadhali make sure kwamba zile lions kabla utumie kwa kari kidogo, hizo lions kidogo, enda ngurumisha kule lion mbili tatu na universe, at least tuweze tukanini kusaidiana hapo hivyo. Pretty woman, hii sasa ni wakati wako wewe mwenyewe kushine mama, because you like attention. Tafadhali make sure ya kwamba at least umeenda kule umepeana kule 50,000, kama ulinunulia Kawera fridge ya 200,000. What can you not do, pretty woman? Go and support this lady nani ili aweze kusaidiana kule. Ayako pia wewe unapenda attention sana, kwa sababu kila kitu unasemanga this is my boo, my boo, my boo, my boo, my boo, my boo. Tafadhali peleka kule lion kama mbili tatu hivi ili tuweze kusaidiana kwa hii mambo. Roch, wacha Roch kwanza, wacha mambo ya mchango, mambo ya kupigana na Blackberry. Blackberry we shall just handle him as a man, kwa sababu sisi ni wanawake and anything about women we protect it, but also kuna lawyer hapa wa Wa boy child ambaye ni June ataweza kusimama na Blackberry. So hiyo kwa hiyo story ya nini, peleka kule Lions zile za mchango ili tuweze kumaliza hii mambo ya nini. Gatwiri, pesa ambayo ulitumia nani? We guy, Gatwiri, zile pesa ambazo ulitumia nani 400,000 ya kununua gari, na akanunua gari hewa, akaenda akalisha nayo Black Cinderella, akaenda akanunua nazo akalisha nayo Nigeria. Tafadhali chukua hizo pesa. Saa hii tuko kwa mambo ya maombelezi. Mchango mzuri ama mtu mzuri ni yule mtu ambaye anasaidia mtu wakati uko na shida, wakati ambapo unaomboleza. Tafadhali hakikisha ya kwamba mchango wako imeingia. Mimi tafadhali zile pesa ambazo umekuwa ukitumia MC Chris, wewe ni best yangu, lakini ile 50,000 100,000 ile pesa umekuwa ukifund nayo MC Chris, alafu na mtu yako kitu na anakataa, anashinda akisema kwamba wewe unashinda kwa club na umeenda tu kwa club siku mbili. Mimi nitasimama na wewe kama girl child na boy child, lawyer wake ako hapa kama John atasimama na yeye. Tafadhali tuma kule Lion, tuma kule Lion, nitume kule kitu kama 30,000 hivi, itakuwa ni afadhali. Geoffrey Comedian, tafadhali, huu si wakati wa kukimbia. Mmelia imetosha, mmesema Milly kwa rafiki yenu. Tafadhali make sure ya kwamba umepeleka kule pesa kidogo ambayo zinaweza kusaidia. Banzi saa hizi si wakati wa kuflex. Tafadhali make sure ya kwamba at least hata kama uko kwa nyumba mpya umepata boyfriend na harusi tunayo na engagement tunayo, tutaenda YouTube baadaye. Tafadhali make sure ya kwamba umepeleka pale mchango wako. Kanyari, nakuambia hivi ya kwamba tunajua tunaelekea wakati wa election, lakini mimi nataka nikueleze hivi Kanyari. Kanyari, kura tutapiga bado, tuko 2027 ijafika bado. Make sure ya kwamba umeenda umepeleka mchango wako pale, at least hao watoto wakati wa matanga ndio watu wanakujua vizuri. Sasa enda pale upeleke pale pesa yako ndio upate a lot of votes ili uweze kupigiwa debe. Ukipita kila mahali tutakuwa tunasema Kanyari the best. Kuki Heavens, wewe ulikuwa best wa Milly Milly mkiwa Ujerumani. Tafadhali make sure ya kwamba mlikuwa mnakunywa na yeye kapombe kamunyweso, make sure ya kwamba umepeleka kule. Abdul, tafadhali make sure kwamba umeenda umekung'uta kule yale maneno yako vizuri sana, ili uweze ili to make sure ya kwamba ule to make sure ya kwamba at least hata kama hatutasikia ile kitu unasema, tutasikilia tu baadaye, tutaanalyze tu baadaye, haina shida kama hiyo. Kuna mtu mwingine ambaye anaitwa president wa TikTok ambaye ni Nyako. Mambo ya mtoto tutaongea baadaye, mambo ya mtoto tutaongea baadaye. Already fridge ya knock knock iko ndani ya nyumba. Saa hii tunataka ile kitu tunaomba ya kwamba mweze mkapeleke kule mchango, kama hata mtasaidia Sheila aweze kureunite na baba yake, aweze kwenda sijui Kindergarten ama sijui ni wapi. Tafadhali make sure ya kwamba mmepeleka kule mchango wenu. Watu wa magazeti, I think the team has been very active na wameenda kule wakatuma pesa, and that is why we are calling out people. Auka the judge, huwezi kukua judge alafu hii mambo ya matanga ikikuja, kesi zikikuja, oh sijui nani alikula pesa, oh Peter Kioi alitudanganya na mambo ya kupeleka sijui wapi, alafu tusikie kesho yake ya kwamba ati aweze akazikwa. Kuna mtu mwingine anaitwa Sonkei. Sorry, Sonkei, wewe ni mama ambaye unalipia watu therapist. Tafadhali tuma pale shilingi 2,000. Maybe aka kakijana kanaweza enda therapy. Kama uliweza kutumia Baba Talisha 100,000 ama ilikuwa 1 million aende therapy after mambo ya Chira, lakini akakula hiyo pesa na hakuwa na shukurani. Definitely hawa watoto ni wadogo sana, they don't know anything about TikTok, wataweza kwenda kule. Big Daddy, toka kwa kikombe, kwa sababu huwezi kukuja unakaa hapa huwezi kukuwa unakuja unakaa hapa all this time unasema ya kwamba tukae tukae tukae, tunapanga tunapangua tunapangua na uwezi enda kwa matanga ati oh, uko tu hapo kwa matanga uonekane, ati watu waone tu uko pale. Pigia wale wa mama wako wa US walete midola ili tuweze tukazika huyu mama haraka iwezekanavyo. Anti Mwakio, tafadhali siku hizi leo jaba tushikishe kwanza jaba kidogo. Anti wewe ni best yangu, lakini jaba tushikishe kidogo ili tuweze kwenda kuzika Milly Milly, tumtumie hata kama ni 200 300, licha yeye kusema ya kwamba atachomwa. Naweza kukuambia hivi anti ya kwamba kila tribe iko na mila na desturi yao.
Na mila na desturi yao lazima ifuatwe. Milly ndiye aliyokuwa wa kwanza kwenda kununulia mamake kiwanja na akaweza kumzika kwa makaburi. Haitafanyika different ikifika kwa upande wa Milly. Hiyo ndio mila na desturi ambazo tunafaa tuheshimu tukiwa watu kama TikTokers. Baba Talisha, tulikusaidia wakati mke wako aliaga, alipata accident akakufa, tukakusaidia wakati ambapo Talisha alikuwa ako ICU. Tunaweza kukumbusha siku ya leo ya kwamba Baba Talisha, mahali ambapo upo uweze kujinyanyua miguu zako nyaunyau ili uweze kufika kwa ile mchango wako, mchango ukatoa kile kidogo ambacho uko nacho. Watu wa timu Yellow, najua nini warembo safi sana, pamoja na Anti Mwakio, mtaweza kufanya kazi nzuri ambayo inafaa. Mtandao podcast, mambo ya interview imeisha, mambo ya kuimba imeisha. Tafadhali ensure ya kwamba nani mtandao podcast umeenda kujiwasilisha kule ili tuweze kufanya kazi haraka haraka, mwenda zake akaweze kupumzika. Kuna mtu mwingine anaitwa Mikebe, Mikebe ambaye amejifunika kwa mambo ya migorogoro, mtu ambaye hataki kujulikana, mtu ambaye hatujui tunaongeanga na jini ama tunaongea na nani. Tafadhali ensure ya kwamba Mikebe, kabla hujachukua picha zetu na kuja kutuanika hapa para uwanja, wakati wewe mwenyewe hatujiamini na sura yako, tafadhali hakikisha ya kwamba umefika kwa mchango ili tuweze kusaidia hii. Magitacha, a doctor ambaye anajua kila kitu, Madam I know it all. Umechamba sana nani? Umechamba sana Milimili wa doc, ukamsema vibaya sana, ukasema vile anaenda anaweka na anaweka wanaume. Siku ya leo nakualika kwa mchango wa Milimili, tunachamba na tena pia sisi tunaenda tuna support. Karembo, Karembo, mambo yako ya kesi na Diana, unajua mtu mwenye kesi mwenye alikustaki hayupo, lakini tunaomba siku ya leo uweze ukapeleke kule mchanga yako, kile kitu ambacho unapata kule 200, 500, kwa sababu uko na wamama kutoka ng'ambo, wamama wa nguvu ambao wanatingisha government, mpaka ule mtu mwingine Saigon akaweza kutetemeka haraka haraka. More saliva, more saliva, more saliva, ambaye ni MC Chris. Tunaomba ya kwamba as we put more saliva, tafadhali ensure ya kwamba wale wamama wamekupatia kitu kidogo, make sure ya kwamba tupende tupeleke kule mchango. Hatuwezi kukua tuko na biasness when ikikuja kwa mchango, watu wengine wakifarikiwa ama wakikufiwa ama wakifa, wakufi wakijipata hao ni wakufi, sisi wote ni wakufi watarajiwa. Wewe unaenda kule, lakini ikifika kwa watu wengine una draw line. Kuna mtu mwingine anaitwa Henry Budo. Henry Budo yuko na taksi kwa barabara. Tafadhali hizo taksi mbili, kila taksi ni 1000 kwa siku. Hakikisha kwamba sisi TikTokers ndio tulikufanya tukakupatia 2.5 million. It was even more than that. Make sure ya kwamba umefika kwa mchango, nimeweza kuweka pale. Beatrice Muthoni, Mama Jason. Beatrice Muthoni, hii TikTok nilipatia mtoto wako uhai. Hii TikTok hatukulala, Dula hawakulala. Mimi Mama Koti nilishinda nikipin namba. Mimi Mama Koti nilishinda nikishare live. Mimi Mama Koti nilishinda nikipost kuhusu Beatrice Muthoni. Tafadhali siku ya leo tukiwa kwa Lady Jacqueline, siku ya leo tunakualika kwa mchango wa Milly Milly. Tunataka hii mchango iweze kuisha ili Milly aweze kupumzika. Mambo mengine tutawacha baadaye. Ombewa Madam Headmistress, the Queen of London. Tafadhali make sure ya kwamba umeenda umepeana mchango wako. Hatuwezi tukakaa hivi hivi na wewe unauza sabuni na Omo na unapata kule kitu. Ibia Baba Coral pesa kidogo ili uweze kupeleka kwa mchango. Ukiwa umeolewa lazima kuwe mwizi. Mwanamke yote ambaye ako kwa ndoa lazima akuwe mwizi ndio aweze kupata pesa kulipa chama. Lakini leo hii chama hatutalipa, tunapeleka pesa kwa mchango wa Milly Milly wa Doc. Ati my best friend, chukua timu yako ya wanafiki, chai tutakunywa baadaye. Tafadhali twende kwa mchango ili tuweze tukasaidia watu ambao wako pale. Nasra, Nasra, hata kama uko na ugonjwa, mimi nitakuletea mtomboko. Nitakuletea mtomboko kutoka kule Western, kutoka kule Siaya ili uweze kukula irudisha makali ya kansa chini. Tafadhali hiyo 200 kama uko nayo, kama umepata mtu amekutumia 200 kidogo, shilingi ngapi, ama unaweza hata uza spare part moja ya gari ili tuweze tukasaidia Milimili aweze kuzika nini yake. Wameniambia kuhusu wamama wa US. Wamama wa US, saa hizi wakati wa kupeana promises ya kusema ya kwamba watoto wa Milly mimi nitataka kumlipia college.
kule Utalii College, nitataka kumfanyia hivi, nitataka kufanya hivi. Siku ya leo tuangane sisi wote kama TikTokers, tufike pale, wamama wa US mfanye kazi nzuri ili tuweze kuzika nani Milly. Tuko na mtu mwingine ambaye ni Kawera. Kawera leo watoto wa Children's Home wakilala njaa leo ama wakose kesho kupata mkate na mayai, ni afadhali kidogo. Juzi tumekuchangia hapa wakati ambapo ulikuwa na mtoto ambaye ni mgonjwa, na tukasimama tuka call out, tukaita Obina. Obina akapeana appointment, mtoto akaweza kufanyiwa surgery. Siku ya leo tunakuita ili uweze enda kule upatiane kule manini yako mchango wako kidogo. Njaa siku moja iwezi kuua mtu. Dunia duara, maisha ni magumu, maisha ya mapenzi ni magumu, lakini siku ya leo tunakuomba tafadhali usipampe sana boyfriend. Leo hii enda pale upeane pale Lion kidogo, ama upeane Mpesa na World Remit ili tuweze kupata pesa ya kuzika mwenda zake ambaye ni Milly Wadok. Rachel Otuoma, licha ya kwamba Senje alikuja hapa na story, Senje Mdaku, Senje wa Gulf alikuja hapa na story akisema kwamba wewe unachukua boyfriend wa Milly, na Milly akakuja akasema ni uongo. Milly alikutetea sana na akaficha uchi wako sana. Siku ya leo tunakukaribisha kwa mchango wa Milly wa Doc ili aweze kupumzika makasiriko baadaye. Okaro, kama uko hapa tena mama, leo siku ya leo si siku ya kurusha lion, leo si siku ya mambo ya Sharon, tutaweka kando kidogo. Naomba kwa mchango wako tafadhali, unaweza kugurumisha pale lion kidogo, mambo mengine tutaona baadaye. Jina ingine hapa ni nani anaitwa hapa? Chocolate City. Chocolate City, make sure kwamba mchango wako umeweza kufika. TWD, hii si wakati wa kufanya investigation. Milly alikufa aje? Kwa hiyo hospitali nani alikuwa wa mwisho kuingia na nani alikuwa wa kwanza kuingia? Kifo kipo na postmortem itafanywa, tutaweza kujua nani Milly aliweza kukufa namna gani. Abigail, wewe ndio mtu ambaye treasurer wa kila michango za TikTok. Tunajua bado uko na pesa kidogo za nani za Sharon. Tafadhali chukua pale 200 kidogo uweze kurusha kule kwa Milly Milly aka Milly wa Dog. King Master, juzi tumekuchangia na ukakuwa na birthday. Tafadhali chukua pale pesa kidogo ili uweze kupelekana kule. Mambo ya kunyonga tutaingia imo baadaye, hata mimi nitajaribu kudownload imo nione kama inaweza ingia, alafu tuweze kufanya kazi kama inavyowezekana. Mtu mwingine ni nani? Meet the one, meet the one the sponsor. Meet the one the sponsor. Tunaomba ya kwamba uweze kupeleka mchango wako kwa nani, mambo ya kushinda tukisaidia, mambo ya kushinda tukisema ya kwamba tunataka kufund mwanaume ambaye anajua kufence ndevu, mwanaume ambaye anajua kupata pesa pale imo kunyonga 10 bob 100 100, anakuambia geuka, angalia juu, fanya hivi, nionyeshe, nifanyie hivi. Huyo mwanaume leo akilala njaa hatakufa. Tafadhali make sure ya kwamba at least umepeana kule mchango wako. Kiki the Boss Queen, the story of Milly is similar to your story. If you have a good heart, Milly, Kiki the Boss Queen, kindly make sure that you reach there, upeana mchango wako. I know Milly, Kiki wa Boss Queen, your story is here and only a few know what is going on in your life. Kindly ensure ya kwamba umefika pale, at least umepeana ni mchango wako. TikTok drama, leo usikunywa county. Hiyo pesa ya county to 30 to 40, hiyo pesa make sure kwamba umepeleka kule. Mambo ya kuzika watoto na wazazi na nini zao tutakuja kuongea baadaye. Judge Black Cinderella. Judge Black Cinderella, hakikisha kwamba mchango wako umefika kwa Milly wa Doc aka Milly Milly. Make sure kwamba mchango wako umefika pale. Mambo ya kuchambana na kushinda ukipiga watoto wa Diana Ross Mangoto kwa sababu headmistress hayuko, the mother of all police stations, the mother of human rights, the mother of a feminist hayuko saa hiyo, ako kwa sudo tu, ako hapa anacheka tu, lakini wacha kushinda ukipiga piga watoto ngoto kidogo. Ile pesa ulipewa ya gari, hakikisha ya kwamba umechukua pale 10% ukapeleka kwa mchango wa Milly ili tuweze kunini. King Joe, tumeambiwa kwamba uko na mrija ambayo ni wa socks. Tafadhali pole Sana, lakini ile ni maumbile na mila na tamaduni lazima ziheshimiwe. Cindy hata kama alikuchamba, tafadhali Joe ambaye ni bwana ya Anisa na nani bwana ya Anisa na Cindy, tafadhali muungane pamoja. Sasa hivi tunapoongea, Cindy yuko pale, nenda ukamsapoti mke wako ili aweze kufanya tuweze kumaliza hii mambo ya michango siku ya leo. Titoke leo, siku ya leo ni ile sauti ya kunyonga. Tafadhali enda nyonga Mpesa kidogo, mama nyongeshe Mpesa, mpenzi nyongesha, enda kuweka pale 200 yako titoke, ili tuweze kupata pesa kwenda kumpuzisha mwenda zake ambaye ni Milly. Don Gray, mambo ya event, mambo ya festival, tafadhali tuweke kando kidogo. Leo ni siku ya maombolezi, leo ni siku ya matanga, huenda tutakupatia tenda ya kupiga picha. Tafadhali Don Gray na Jaluo Original tuhakikisha kwamba tunafika kwa mchango wa Milly the ama Milly the Dog. YTK, hakikisha kwamba YTK kwanza umekula michango kwa hii TikTok. Mara ukikuja ni school fees, mara ukikuja sijui ni operation, mara ukikuja ni birthday. Ay, YTK siku ya leo hakikisha ya kwamba uko na pesa, wewe ni mdosi, wewe ni sonkore, make sure ya kwamba mchango wako umeingia. Ehe, Gigi Dola, mama mpenzi, mama kama mama, bosi kama bosi, make sure ya kwamba umepeleka mchango wako kwa one and only Milly the Doc. Tunajua mambo ni mengi, muda ni mchache. I know you have a kind heart. You will reach there, utapeana mchango wako. And Kush the blogger, unajua sisi wote huwa tuna blog na sisi wote ni gossipers. And Kush, TikTok drama, shooting star, huyu mwingine Titoke, mwingine nani YTK, wewe mwingine ni nani? Tajeni hao watu wote tafadhali, hakikisheni ya kwamba tumefika pale na 200 zetu na kihamsini chetu tuweze kupush Brayo ili aweze kupatia mamake a befitting send off. Leon, hata kama uko na heartbreak ya kwamba demu yako amekuacha, tafadhali hakikisha ya kwamba moyo wache iwe ni ya kupiga damu, moyo isikuwe ni ya kupenda. Leon Heart, tafadhali tuhakikisha ya kwamba mchango wetu umefika pale, na ukiweza pigia baba Mona simu kidogo. Babu ya Mona hawezi kukosa 200, maanake pia sisi naye tukitoka tusimama na yeye, kwani ni uongo? Tusimame naye na hao pia. Pigia baba Mona, babu ya Mona simu ili akupatie 200, uongeze 200 yako, hata yule ex wako akupatie 200, ongeza tufike 600, tusukume kule kwa Milly the dog. Aya, kuna Sharon wa Simpson. Sharon, najua uko na mashida mingi, lakini mpenzi shosti, wacha kijana aende kuvuta, akae ndani kidogo. Wewe unaweza jevuta bangi, unaweza jiuza bangi bwana, bangi iko na doo, iko na cheddars. Tafadhali hakikisha ya kwamba ile pesa ambayo umechangiwa na TikTokers, wale ambao ni supporters wako, at least umechukua pale 200 umepeleka pale. Anisa, mama ambaye tunasema Ajusa age go, Ajusa age go, make sure ya kwamba uko na mchango wako. Usiwe tu mtu wa kusponsor boy child na kuweka boy child unataka waende kufanya DNA. Ile pesa ya DNA tafadhali make sure kwamba umechukua pale 200 shillings only, only 200 shillings. Chukua hapo uweze kupatia Milly wa dog ili aweze kuzikwa. Mtu amshie Shosh Nyarawendo, Shosh Nyarawendo, tam 3 tam 3 tam 3 tam 3 tam 3 tam 3, mapangale mapangale mapangale. Tafadhali Shosh, tunaomba mchango wako ili uweze kufika kwale kwa Milly. Mali Safi the tea master, GITHAIGA the tea master. Who else is the tea master? Kolo the tea master, the headmaster, the headmaster of Kayole. Make sure ya kwamba Prince Mwiti, we give you salute. And make sure hawa tea masters mumefika pale, hamwezi kuja kutufungulia chai mtuambie kulikuwa kukaenda wakati ambapo michango zenu hazijafika pale. If you want us to continue drinking your tea, we come and support you in tapping the screen, sharing the live. Make sure you tap tap the screen. Amal Sonko, ile pesa ya mganga tafadhali.
Ada ya mganga, tuibie kidogo ile ada ya mganga, kwa sababu wewe ndio treasurer. Iba kidogo hiyo anda ili tuweze kulipa hii mambo ya matanga. Manzi wa Meru na manzi wa Mombasa, mshikane hivyo vilivyo vile mnaendana. Na ule mpenzi wake mwingine anaitwa nani? Ule mpenzi wake mwingine anaitwa nani? Ule anapenda kutupatia umbea. Ule mpenzi wake mbaya anapenda kutupatia umbea hapa anaitwa nani? Kaandika hapa haraka. Andikeni hapa haraka chini. Ile timu ya kina huyo mwenye alisema kwamba mtoto ni wake, mtoto wa manzi wa Mombasa ni wake, anaitwa nani? Andikeni hapo chini wapenzi, andikeni, andikeni, andikeni hapo chini. Anaitwa nani ule mtu? Ha? Ha? Anaitwa nani? Huwa anapenda akifika hapa lazima aite June, lazima aite June. Chesoni, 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 manzi wa Meru, manzi wa Mombasa, tafadhali tuhakikishe ya kwamba sisi tumefika kwa mpango, tumefika kwa mpigo, ili tuweze tukasupport mwanda zake ambaye ni one and only Milly Wadok ama Milly Milly. And finally, Mama Franci, najua kwamba wewe ni Manyuru, lakini mambo ya tutapigana baadaye. Mambo ya vijakazi tutapigana baadaye. Yeah, shosti. Shosti tutapigana baadaye. Hiyo nayo tutapigana. Hey, hiyo tutapigana baadaye, lakini mchango wako ufike. Magda Harris, tafadhali ulipata pesa hata kama Meru Pretty yako kutumia universe, tafadhali peleka kule mchango wako Magda Harris, peleka huko mchango. YTK ulikuja ukalia, tukatap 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 ukapata coins. Tafadhali hakikisha ya kwamba umepeleka kule mchango wako, umeingia kwa mpigo, uko kwa list na mwenda zake aweze kupumzika. Kuna mtu mwingine anaitwa Daisy. Daisy, hata kama ulicharazwa na Kiki, ila wewe Kiki Bianca, we mkorofi, we shemeji yangu, lakini we mkorofi, we mkorofi, hata kama ulicharazwa, muungane hivyo jinsi mlivyo, wewe Black, Black, Apis, Kiki Bianca, Roch, muungane mkuwe kwa basketi moja, mpeleke kule pesa yenu, baadaye tutakuja kukunywa chai yenu, tutarekodi. Mimi nitahakikisha nimenunua simu nyingine, tutarekodi ili tuweze kuupdate watu mambo yenu. Sasa mchango wenu mpeleke kule ili watu waweze kuchanga pesa. Misty pia nawe Mama Lions, tafadhali hakikisha kwamba mrembo mrembo Subaru, mrembo mzuri, peleka kule pia mchango wako ili pia muweze kusupport Milly Wadok aweze kupumzika. Asanteni sana wana magazeti, and may God bless you. Oh, Paulina, Paulina, Paulina shemeji, Paulina shemeji, wewe kwanza, wewe kwanza, unajua tunachocheananga alafu unafika katikati unaanza kunigeuka. Wewe Paulina, mimi siwezi kuwa nakutetea, siwezi kuwa naingiza kuni na washa na washa na washa na wacha ukiwa unawaka nara, alafu baadaye unakuja unamwaga ndani kwa moto. Hapana, umbea hautaki two sided. Umbea unataka ukuwe straight, ukuwe mtu ambaye uko specific, na ndio maana mimi hudrop anywhere niko, nikuje kuchochea, nikuambie maneno, nikupe mistari ili uweze kuchamba ili uweze kuchamba. Lakini sasa leo hii najua umepata coins ukiwa pale kwa St. Clifford, zile 200 besti, peleka kule, pelekea watoto waweze kupata kuzika mama yao. Kuna mtu mwingine ambaye anaitwa Kapunye. Kuna mtu anaitwa Diana Ross. Kuna mtu ambaye anaitwa the mother of all police stations, the mother of all courtrooms, the mother of USA, the owner of USA, the queen of all surgeries, the queen of all pregnancies, the queen of all ile mimba ya kuwekelewa inaitwaje? Surrogacy. Madam, I know it all, the queen of Google. Tafadhali make sure ya kwamba umemobilize watu wako wa team bipolar, mfike pale kwa mpigo. Hatuwezi tukakaa hivi wakati ambapo hatujui mwenda zake anazikwa namna gani, hatujui kama amepata veil, hatujui kama amepata rubber shoes, hatujui kama amepata neti, hatujui kama amepata gown, hatujui watoto watavaa nini, hatujui nani atabaki nyumbani wakati wameenda makaburini, ni nani atakayelinda mlango. Lazima utupangie, manake pale Wanapoishi ni kwa estate, hujawapangia mila na desturi za watu wa Abagusi ya kwamba ukitoka kwa nyumba lazima uhakikishe ya kwamba mnapoenda kwa matanga muhakikishe kwamba mlango haifungwi. Lazima ukuje utuambie haya yote, utuambie jinsi ambavyo tutaweza kumaliza haya maneno, na akiwa kule makaburini tutaweza kufanya 40 days ama hatutafanya makumbusho. Hiyo ndo mambo ambayo tungeweza kupata. DCIO hatutaki mambo ya sel hapa. DCIO mambo ya sel hatutaki siku ya leo. Siku ya leo tunataka mchango kutoka kwako wewe. Umeshinda ukikula hapa pesa ya watu. Umekula ukikula hapa pesa ya watu, tumechoka. Siku ya leo tunataka ukuje DCIO leo ukuje tuone ukichanga, maanake wewe kila wakati wewe ni mtu wa kupokea fedha. Mila na desturi lazima ziheshimiwe. Mila na desturi lazima ziheshimiwe. Na Diana Rose, toka kwa Sudo, toka kwa Sudo mpenzi, Shosti toka kwa Sudo, njoo utupangie mila, njoo utupangie matanga ya Milly wa Doc, njoo utuambie nani aliua Milly wa Doc, njoo utufanyie postmortem ya Milly wa Doc, njoo utuambie ninafaa tuchange pesa ngapi, njoo utuambie ni kwa nini watu wengine wanachanga milioni na sisi tunakuja na shilingi 600,000. Njoo utuambie hao watoto watabaki vipi. Njoo tuambie kama umepata familia ya babake Brian, ila ikiwa babake Brian kweli ni mwenda zake, lakini familia yake yenyewe iko wapi? Njoo tufanyie upelelezi, njoo tuonyeshe ya kwamba ni ukweli ule mzee ambaye yuko Ujerumani, ule baba ya Sheila ni mgonjwa ama ni Kiswahili anatupiga. Njoo tuambie ni ukweli alikuwa na support Milly wa Milly ama ilikuwa ni uongo. Njoo tuambie Milly wa Doc pesa zake ziliishia wapi, mali zake ziko wapi, gari iko wapi, mashamba yako wapi, nyumba iko wapi? Njoo utuambie bank account yake ya mwisho, last transaction ilikuwa pesa ngapi? Njoo utuambie kwa nini faili yake iliweza kupotea hospitali, ilikuwa kwa mikono ya nani, walikuwa wanaifanyia nini? Njoo utuambie ni kwa nini hospitali ya rufaa ya Nakuru iliweza kutoa medical report ya Milly without the consent of the family. Njoo utuambie ni kwa nini ndugu za Milly wana behave hivi vile wana behave. Njoo utuambie ule Phoebe ambaye alitemea Milly mate kwa matanga ya mama yao, akimsema ya kwamba yeye ndiye ameua baba, yeye ndiye ameua mama, akisema ya kwamba yeye na uncle yake wakisema ya kwamba Milly ndiye tena aliyeua uncle yao mwingine, wote ambao walipata uncle ya Milly na mama ya Milly, wote ambao waliopata accident. Tungependa kujua ukweli ya mambo jinsi yalivyo. Ule ambaye alimtemea mate ambaye anaitwa Phoebe atakuja matanga kulingana na mila na desturi. Asanteni.
Wewe mama KOT, Sikapunya atarudi atuambie alikuwa ameenda cremation ya Ngugi wa Thiong'o ama ujui? Hmm? Unangoja nikukumbushe? Atarudi kutuambia ni huko ameenda. Akuja hata tusaidie kupiga simu kwa pathologist ataweza tusaidia kufanya postmortem. Hmm? Anyway, important above all, Mama KOT, sijui umeacha wapi Young Blood Kamotho ex wa Stella. Tumechanga kwa hii mtandao mpaka wakapata nyumba. Sijawahi muona kwa mchango yoyote, na penye wanaishi na watoto wao 11 ni pesa yetu hapa ya mtandao. Ex wa Stella Young Blood Kamotho.
Nikusaidia hapo ama
Ex wa Stella Young Blood Kamotho, sijawahi kuona ukichanga.
nikanyage hapo? Nikanyage.
Kuja changa venye mulichangiwa mpaka mkapata nyumba. Anyway, umepitia pitia watu juu, lakini kama unajua tulikuanza na baby shower, tukakuzalisha, tukakununulia boti, tukaongeza mashini. Hebu changia mwingine matanga, na bado siku hizi unakula hapo hapo. Hebu changa changa kabisa, toka toka kwenye huko ukuje uchangie wengine. Shosho ya Chira, hizi shida zote tuko nazo hapa ni kwa sababu ya Chira. 8 million ndio inafanya tunapata budget zingine ziko upside down. Tokeleze yako atawekwa michango. Mama Keuti, mbona hujamuita akujeko? Milioni 8 yake ndio inatuletea hizi shida zote mpaka leo.
Haya, sasa wacha nimkanyage.
Kiongozi huyo mwenye
Wacha
Kidogo.
unamwandika hapo mpaka saizi chakula yenye anakula ni yetu, lakini energy yenye ako nayo ni ya kutuonesha new lovers in town na asaidii. Rachel Otuoma, Sijui Rachel Juma.
Mama Oti, kunywa Fanta. Kunywa Fanta, wacha Resa charaze kidogo. Kunywa Fanta. He, ukianza kuongea utaongea 2 hours straight. Res, hebu shika hiyo nini, shika hiyo mkondo.
Sina kikanyaga Minao, nilikuwa tu namkumbusha watu wamesahau. Najua Minao unaweza kuwa ujui hiyo.
Na Triza, usisahau Triza wa 1 million juzi.
Yes, Hehehe, kwanza Triza tukamchangia tunakarudi kwa bwana yake. We, it's the injury still. Hey. Hapo hapo kwa Triza wa Muraya. Githaiga mjamcall out vizuri. Nguvu yenye alikuwa nayo na energy ya kusema gema for gema. Mpaka anasikia kuzimia kama bado hajameza dawa. Aende tupigie hiyo nduru huko. Si anataka kura. Aende auze sera huko tujue anasimama na sisi kama Gen Z kwa sababu huyu ni kijana mdogo na anaweza piga kura. Githaiga ile energy yenye ulikuwa nayo ya gema for gema ya kutap tap. Pigia nduru pale. Kiongozi kwanza, Mali Safi anaombanga by force. Mali Safi maisha yake saizi yenye anaishi ni juu yetu. Saloni yake imetoka hapa na ndo inamlisha na ndiye anatusingi watu. Siwezi gombana na vinyangarika sijui nye ziko Kayole kwa mabati, lakini penye yako hapo ni kwa sababu ya michango yetu hapa. Aende asaidie watoto wa Milly, asimame na watoto wa Milly. Penye amefika hapo ni sisi. Blessed Kioi, hata mambo yake hata hatuwezi ongea sana, yeye anahitaji. Usikie amepasuliwa windscreen, alishikiwa bunduki asubuhi ama sijui jana. Yeye naye Kioi ndiye alikuwa wa kwanza kuenda watu wakiwa kwa family meeting kwa nyumba ya Milly akisema we will stand for you as TikTokers. Lakini Kioi, sincerely speaking, hatujaona ukisimama, lakini umekwanga tu unaleta tu contradictions. Hatujaona mahali popote umesimama.
Amesimama na 3000.
Ajaita watu wa
Alianzisha na 3000.
akaita watu akasimama huko for how long Minao, ama alichoka kusimama?
No, ali nini?
Alichoka.
Alisema anaanzisha mchango na 3000 alafu Mwiti took over.
Oh,
Akadrop, Mwiti took over.
hapo nishakuelewa. Unajua hizi michango zinatakanga ikuwe na presidential race, alafu tupee candidate mmoja kama venye tulipea Babati kwa Chira. Saa hapo mtu aliboycott president kidogo, sasa hapo tutaelewa. But anyway, ulisema utasimama na wenye matanga. Usikae tafadhali, usichoke, unachoka mapema na we ni kijana, rudi tu huko usaidie huyo mtoto. Any other, mi sina maoni, sina nguvu ya kucharaza, sina cha kusema. Nilikuwa tu nakumbusha mama Keotie ndiye anaweza enda na aende. Aya bint hadi kathir mara. Thank you Minao for gifting me. Thank you everybody for wishing me happy birthday. Bado tunawaambia asante, sina mengi, sina violence.
Birthday, happy birthday, Race. Happy birthday.
Yeah.
May God continue to bless you and add you more favor.
Thank you.
Haya, Mama Oti, sasa unaweza anza kuongea.
Thank you.
Masikio yangu imenini, masikio yangu imepumzika. Endelea kucharaza sasa.
Cindy amefikisha 100,000.
Yalla, yalla ya bi.
Mama kama mama. Cindy mama kama mama amefikisha 100,000.
Young Mother Association.
Makofi kwa Cindy. Makofi kwa Cindy host, usinyime Cindy makofi. Mfikishe makofi hata na kazi yake ya kunyonga.
Ngoja kwanza mamake, usivuruge host.
Dang, pakangu imestuka ni nini mbaya na huyu mwanamke?
Musivuruge host Minao ati mnapiga shangwe. Msijaribu kuvuruga host. Haezi ishi kwa nyumba ya bei kali hivyo mpaka ako na kadi ya lift na afikisha 100K. Jana common mwananchi mwenye hata ana 5, mwenye hata ana 1K followers alifikisha 200,000.
Ai.
How can you clap for Cindy ati amfikisha 100,000 na amepata kama imesonga? Yani anti wa Aria.
Came.
Endelee more than that.
At least she came, Race. At least she came na amejaribu. Hao watu wengine wako wapi?
But
They are nowhere to be seen.
Twende kwa mchango,
yeah, exactly.
Let's keep it wait.
Mmesahau mtu mmoja.
twende kwa mchango, tutarudi kukanyaga baadaye.
Minao, mamako, mmesahau mtu mmoja, mmesahau Anita. Anita ni mtu alipelekwa jina lake ye na Steve kwa Wakawaka. Wakitaka watoke kwa Wakawaka warudishiwe jina lao, waende kwenye mchango watoe pesa, salamu zitafikishwa.
Labda Dejavu labda walipelekwa kwa Wakawaka alafu kumbe wakazima.
Ndio hivyo sasa, warudishwe kwenye mwangaza.
Itakuwa zima zima.
Mwileta wabariki, watoe
Kwa hivyo Dejavu namaanisha waende wasaidie maskini angalau Mungu atawawasha sasa.
maombi yatafikishwa rasmi tena personally. Kwa hivyo wasiwe na wasiwasi, wende wachange vizuri kabisa. Kwanza huyo Anita huyo tunahitaji maombi mengi.
Kioko, Kiongozi umekuja late, yani wenye unaandika wote, Mama Keoti amewacharaza hapa one by one for the past one hour.
Hey, mpaka masikio yangu ilikuwa imechoka. Masikio yangu had to take a nap. But good job, Mamoti and Race. Haya, Mama KOT, chukua mic tena. Najua sasa umekunywa kawanda mbalidi. Sasa chukua mic tena tuanze.
Ya, turudi kwa Githaiga. Githaiga, wewe ni mama ambaye umekuwa ukitembea na watu wa State House, mama ambaye ako na pesa, mama ambaye anang'aa kama mwezi, kama nyota. Mkakuja mkatuambia hapa mambo ya bibi ya Karangu, mkasema gema for gema. Sisi tukasimama kama TikTokers, tukasema ya kwamba tutachangia huyu mama tu empower, hata kama atarudi kwa bwana yake. Lakini hii ilikuwa ni Kiswahili, mlikuwa mnajua chenye kilikuwa kinaendelea kwa zile mamilioni ambayo tulichangia, ambaye yule mwanadada ambaye anaitwa Karago, bibi wa Karago. Tafadhali kwa hiyo milioni, bibi wa Karago, tafadhali toa pale hata kama ni 200,000 utume kwa hawa watoto ili waweze kuomboleza mama yao. Bwanako ni brand ambassador, wewe mwenyewe ni brand ambassador, uko na big machine, bwanako ako na big machine, Karokimu ako na big machine, you are a big family. Mkitoa 200K tuweze kusupport watoto wa Mili ama Mili wa Dok, itakuwa ni vizuri waweze kupumzisha mama yao kwa njia inayofaa and they give her the last respect. Mambo ya vidonge tutaongea baadaye, tutaongea na Trump, nitatuma Minao aende kufanya submission ili vidonge viweze kuja.
Na usisahau kucharaza Doc mwenyewe. Na usisahau kucharaza Doc mwenyewe.
Tutaambia sasa. Kwa hiyo hali tunasema kwamba Githaiga tutaweza kutuma Minao aweze kupeleka malalamishi kwa Trump ili aweze kuleta vidonge katika Afrika, aweze kuleta hiyo
Nikome, hebu toa Minao kwa toa Minao, mi naishi huko Matuu. Unaniambia nipeleke watoto nikome. Eh, we nikome, mi hata sijui, mi actually nataka kupanda nteke pia. Sichuangi mastori za nteke. So mi nikome tu hapo.
ama tutatuma Dejavu apite pale kwa majirani ili
Hapo sasa deja vu basi.
aweze kupeana malalamishi huko, tuweze kupata usaidizi wa USAID.
Hata siku hizi kumenyesha na hiyo mvua.
Sasa kwa hii mambo yote, Njoki tulikujengea,
Nyandarua ni mvua tu.
Hosti pandisha Juni.
tukatoa kwa barabara, tukawatoa Njoki tuliwatoa kwa barabara, nyumba ambayo ilikuwa unaangalia hivi. Wewe ngojeni kwanza juu na pande, mpeane
Mambo.
John, tuma request.
chakula, mpeane matunda, masaa imeisha.
Wajua waga ukitoka zinaoga
Poa sana, ukoaje?
Mbona hujai ni follow wewe?
inabaki hapo. Ulikuwa hapa kama ghost.
Unanipata?
Tuma. Oh.
Eh,
Chukua mic kwanza Resi, nipeane matunda, watu wanafaa kulala, wametoka gym.
Mimi nilikufollow kitambo. Then realize
thought iliendanga ikarudi.
no, nakwanga nimekufollow wewe kwangu umenifollow.
Hello, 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 hello. Mi nafurahia tu afadhali matanga imefanya tukaona Obida.
Watu wangu, we can even surpass the 150 tuende 200.
Yes, we can pass.
Obidan alikuwa ameenda
Time.
Olivia,
We can do it,
nyuma chini. Huu ni nani huyu
the mic, get the
guys.
254?
mic, tuko hapa.
Si ndio tunakwanga friends.
Huyu wa kofia. Wa kofia ni Wina. Simtambui. Oh,
Eh, tuende 200.
Marai amekuja kwa mchango na sijawahi muona.
Si ndio watu wanasema sing.
Ni mzuri, amejaribu.
Nitasing ikifika 120. And I will think about the song that I can nini.
Huu kijana leo hajafurahia venye hawa mama wajapanda hapo juu.
I can.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.